Nyumbani ya machizi, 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 hichi kijumba kina vitimbwi, vitimbwi, vitimbwi. Nyumbani ya machizi, machizi, machizi.
Hizo dharau. Toka kitambo nakwambia mafuta na mazingira yangu nishamshika mpaka tako mwanangu ile ile eh. Kachopoka kidenzi mafuta unachelewesha mwanangu, sio tikeli wala nini. Michocha sasa siku nyingine akija kwenye mfumo ile ile mwanangu tunamsilimisha.
Sema sio mbaya kijaribika
Ah, wa mwanangu siku nyingine akija kurudia nini? Watu elekeza tu mwanangu, si unajua. Wasi wazi siku nyingine ile ile.
Unasemaje? Kwa hiyo ndo salamu, ndo jinsi ya kumpokea mume wako akitoka kazini, si ndio?
Kazi? Wewe una kazi gani tofauti na ninayojua? Maana umeondoka na suti, umerudi na kitaulo. Na wajombo uliokuja nao vipi? Ni wafanyakazi wenzio?
Wewe inaonekana kabisa kuna vipindi vimekupita kwa wewe kungi wako wewe, si ndio hivyo eh? Sasa basi nitakuja nitakupasua wewe, nitakupiga.
Hey. Hey. Wewe unipige mimi? Hivi ina maana umenisahau au unajitoa ufahamu tu? Hebu niguse hata bahati mbaya nikuumize makusudi uone nitakavyokuchana chana viwembe. Nyo! Jaribu.
Aha. Sasa wewe nimeshakugundua wewe, daa yako ni kukuolea mke wa pili tu.
Katika siku uliongea point ni leo baba. Umeongea kitu kizuri ambacho nilikuwa nataka nikisikie siku zote. Mke wa pili, oa tu. Tena ukishindwa nakutafutia na mahari, ukipungukiwa nakupa, unaenda kuilipa. Upo nyonyo. Hey, hani.
Kwa hiyo mimi nyonyo upo papa hani mwenyewe na sitaki uani wako.
Nyumba machizi, chizi ya machizi, nyumba machizi uswahilini sijaona.
Ah, tena jamani, kumekucha. Nimetoka tu sasa hivi hapa kwenda ndani tu dakika 2. Basi fanyage basi haraka huko utoke. Ah, wenzio huko watatushushia nani hapa nje. Mpaka tuzalike watu wazima. Ah. Fanya haraka basi na wewe. Ah, tunachoshana bwana.
Wako wapi hao? Wako wapi hao? Umeona amepita huko? Wamepita wapi huko?
Haya, tunakusha kucha hospitali ya machizi.
Eh? Kama ningewakuta, ningefanya kitu kibaya, ningekata vichwa vyao ningetupa bondeni huko.
Kwa hiyo subiri watoke ndio sasa tunafanya wako wapi?
Ah, mimi sikusikia.
Kutoka. Ukuwasikia kama hujasikia umekuja kumkimbiza nani huko nje? Mimi ndio maana nasemaga basi watu tuwachukuege watu wanaomumu ndani tuwapeleke Mirembe.
Ah?
Maana nyinyi mmekaa kama mwizi mtoseni hata hamueleweki. Watu wamekuja hapa wamesema walikuwa wanamkimbiza huyo bwana huyo.
Wamekuja wameondoka. Wewe mmekaa huko mmeogopa kutoka, ndio saa hizi wameondoka ndio mnajifanya mnatoka. Eti wako wapi? Wako wapi?
Laiti kama ningewakuta, ningewafanya kitu kibaya sana. Na hizi mbavu. Yaani mngehadisia.
Kwa mbavu gani hapo?
Si. Mbavu nene nini? Au taka?
Mwenyewe unajiona la una hata haya.
Haya hiyo.
Jamani huko chooni fanyeni basi haraka. Ah, maana huku napataka huku napo napataka. Mpaka nitoke. Ah. Uone hata aibu.
Yaani wewe unajua vizuri wewe. Unanisikia tu, si ndio?
Hebu jamani. Hey. Fanya haraka basi uko chooni mpaka nitoke.
Kwa hiyo ina maana uko chooni hawajui.
Siwajui tena kina nani. Si uko mmoja uko chooni eh?
Kabisa?
Acha kunichanganya ubongo na.
Ah, kabisa. Ngoja nije kunaoneza.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia.
Hivi unayoyaongea ni serious ama?
Nakwambia kama ulivyosikia, kama unabisha gonga.
Na kama ikiwa sio utanitambua mimi nani?
We gonga.
Mbona kumekucha jamani? Yaani ndio kwanza naona jua ndio linataka kutoka. Kwa hiyo uko chooni mnatoka hamtoki? Nitafanya kitu kibaya leo kama mnijui. Naomba nifungue mlango haraka sana. Jamani, huko chooni mnafungua mlango hamfungui. Ndio maana nimekaa hapa muda wote mlango haufunguliwi. Kumbe mume wangu uko chooni. Hey, unafanya ujinga wakati mimi niko chumbani. Yaani mimi nakaa kule na kusubiria wewe, eti wewe uko chooni. Kumbe nyinyi hamnijui. Yaani nakwambiaje? Yaani mpaka nafanya kitu humo ndani leo. Yaani kumbe nyinyi hamnijui nyewe vizuri. Mnafungua huo mlango hamfungui. Na wahesabu mwisho tatu, bila hivyo narusha tofali litakayemfikia mtoto wa mtu asije akanilaumu. Mmenielewa? Narusha tofali moja, mbili, hamfungui mlango. Mnafungua hamfungui. Yaani magangi fungueni mlango. Yaani leo, hey, haki ya Mungu. Narusha tofali. Msije mkanilaumu. Narusha tofali, fungueni mlango kwa hiari yenu. Msitale, fungueni mlango. Ni wajinga ni toka nje. Na wewe njoo hapa. Unachojifanya unajibana bana kwa kitu gani? Sogea. Haya, mlikuwa mnafanya nini? Eh? Yaani wewe unadiriki kukaa na mume wangu chooni. Eh? Una akili kweli wewe mtoto wewe? Unaniona mimi size yako, si ndio? Eh? Mimi size yako?
Hebu.
Unawezaje kukaa na mume wangu ndani? Eh? Chooni. Eh? Mnajifungia tena swali sali moja, yamepita zaidi ya masaa. Eh? Eleza vizuri ulikuwa unafanya nini chooni? Na wewe uko chooni unafanya nini na mume wangu? Eh? Nilikuruhusu ukae na yule mwenye kibamia. Nimekwambia uje kukaa na mume wangu chooni. Eh? Hivi una akili kweli wewe?
Kumbe unamsaliti mume wako.
Nimemsaliti mume wangu kitu gani?
Kwa yule.
Hayo hayakuhusu. Wewe nimekufumania na mume wangu, ulikuwa unafanya nini naye chooni? Eh? Yaani wewe unaniibia mume wangu mimi chooni, unijui vizuri eh? Sasa kama sikuwezi kwa ngumi, niko tayari kufanya chochote kile. Umenielewa? Sio kwa ngumi. Sawa? Nikikushinda kwa ngumi, basi nitakutia makofi, na nikikushinda makofi basi nitatumia hata uchawi, niko tayari. Sawa?
Hey.
Simwogopi mtu yoyote yule.
Uchawi babu hapa ndo umekaa. Sijui umenielewa? Kwetu wote wachawi, hamna mtu sio mchawi. Na kama unataka uchawi, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya. Sijui umenielewa vizuri hapo.
Ngoja tuone sasa kati ya mimi na wewe nani anaweza. Wewe umezoea kuiba wanaume za watu. Nilikwambia mfuate yule kibamia, sio mume wangu mimi. Sawa? Kama umezoea kuiba mume wangu mimi, bibi, jiandae.
Hem, nipishe huko. Shetu.
Yaani kwa vile nimekupa fursa, nimekwambia katembea na yule kibamia, unatembea na mume wangu mimi. Mume wangu mimi jamani humu ndani, mbona mnanizalilisha kila siku? Tena wewe mwanaume usiokuwa na haya, usiokuwa na aibu. Yaani wewe unadiriki kutembea na wanawake humu ndani kweli? Yaani unanizalilisha kila siku. Mimi? Eh? Umekosa kitu gani kwangu? Umekosa kitu gani kwangu?
Yaani
Mbona unapenda kunizalilisha wewe mwanaume jamani?
mke wangu, yaani mke wangu umenielewa vibaya, mke wangu umenielewa vibaya. Mimi mume wako siwezi kufanya ujinga wa aina yoyote kwako wewe. Unajua siko hoi, sipumui. Hii emergency tu imetokea mke wangu, ajali tu imetokea.
Wewe mwanaume mshenzi sana wewe. Yaani wewe mimi nakukumania na mwanamke mwingine, yaani chooni, chooni kweli, bora hata ungenafanya gesti mume wangu. Chooni? Eh? Kweli? Hivi una akili timamu wewe mwanaume wewe jamani? Eh? Gesi zimeisha, gesi bei gani? Eh? Haizidi short time 5,000, kuna hadi 3,000, sasa hivi imepunguziwa bei. Eh? Yaani unadai kuingia chooni kweli?
Mke wangu usilie basi, usilie mke wangu.
Jamani Jirani, yani mnisaidie tu kwa kweli.
Malumbano kila dakika, maisha uswazi, ikweli kuna mambo. Mama mwenye nyumba kafumwaga na mchepuko, bwana hii nyumba ina viji mambo, sikafumani wachoni anapiga chabo. Jamani, cheke nyumba kina vitimbwi vitimbwi vitimbwi, nyumba ni ya machizi machizi machizi, chiki nyumba kina vitimbwi vitimbwi vitimbwi, nyumba ni ya machizi.
Ah, au sio? Yaani una chat tu saizi una hata aibu yani. Huyu sijui yani huyu ukaja tu miezi hii tu karibu mke wangu naye ushachukua namba yake. Ah, mke wangu umezidi.
Eti mambo gani? Unaona yangu tu, yako uyaoni.
Hata kama kumbuka huyu kaja hata miezi 6 bado.
Ha, kwani nimemwita? Sikajileta mwenyewe na shobo zake. Nishobokea na kushobokea, usiponishobokea sikushobokea, yupo.
Kwa hiyo akakwambia hata wewe nayo nakupite naye.
Babu, kwanza toka lini ukaanza kunionea wivu wa namna hiyo?
Hata kama
Angalia. Aya basi soma uone kaniambiaje, soma vizuri kabisa.
Kwa hata kama anakutongoza hivyo nakupa kila kitu, kwanza anamkia na hela huyo. Mpaka anasema atakupa kila kitu, anaonekana maskini tu.
Umeingia mfukoni mwake yaani umeingia mfukoni mwako ukajua kama ana hela au hana hela. Kwanza nikwambie kitu. Huyo mwenyewe anaonekana katoka mkoani huko. Watu wakitoka mkoani wanakuwa na hela. Wewe mdharau shauri yako.
Au sio? Sasa sikia mke wangu. Yule si anakutongoza. Haina shida. Na mapepe. Mimi sina mapepe, sina shida kama unavyonijua. Mme wako mzungu, Mswahili, Mswahili, mzungu, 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 Mswahili. Nimechanganyikana, sina pambamba. Sasa sikia sasa. Kabla hujamkubalia, nimeona akakutongoza hapo hujamkubalia. Wewe unamkubalia, lakini sasa kabla hujamkubalia, yaani kabla hujafanya kila kitu, mwambie kwanza alete kilo 1 ya nyama hapa. Unajua tena mmeo na siku kibao sijala nyama. Mwambie alete kwanza kilo nyama. Yaani hapo tutaambia kule huyu anakutaka.
Sijaona itwende uswahilini, mama uswahilini, inyumba machizi uswahilini sijaona, inyumba machizi chizi ya machizi, inyumba machizi uswahilini sijaona.